Sostin kwa taarifa hiyo. Na viongozi wa kidini kutoka mashirika mbalimbali ya kidini mjini Murang'a wanataka serikali kubadilisha mbinu zinazotumika kupambana na pombe haramu na ulevi wa kupindukia katika eneo la Mlima Kenya. Walibainisha kuwa ufisadi unachochea tishio la kupambana na pombe haramu, wakisema mashirika ya kutoa leseni ya vileo yanahujumiwa ili kutoa vibali vya kuruhusu uuzaji wa pombe haramu. Viongozi hao chini ya kundi la Mulika Initiative Forum ambalo hukusanya wanachama kutoka Baraza la Kitaifa la Makanisa ya Kenya NCCK, Baraza la Maaskofu wa Kikatoliki Kenya KCCB na SUPKEM wamekosoa mbinu zinazotumiwa kupambana na ulevi katika eneo hilo.
Kuna watu wameathiriwa na pombe katika dunia hii leo, ni watu wa Mlima Kenya. Watoto wetu wamekwisha, na wale wenye kuwamaliza ni ndugu zetu tu ndio wanaleta pombe, si watu wa kutoka nje, ni ndugu zetu, wana vibali vya serikali, wanasimamiwa na serikali, na si kwamba serikali haina uwezo. Serikali ina uwezo wa kujua pombe hii inatoka wapi, ni nani mwenye kuileta na inaland wapi, ni nani anaiuza, achukuliwe hatua, hatua za kisawasawa. Kama kwa mfano ni baa moja tu iliwaua watoto wetu 23 kwa mpigo, one bar. Walikunywa tu sumu kwa baa moja. Wale ambao kwamba wanakufia vichakani hawaonekani ndio wengi.
When you look at the challenge of drugs and substance abuse, this is a menace and we all agree. And what we are saying, closing the bar are not solutions. The only solution that can lend social cohesion, harmony in the society is closing the source of those bars. If these second and third generations, they are known where they are being manufactured, let us not castigate the poor Kenyans who are going there to buy kumi kumi, kobole kobole. Let us go to the source and close those source and then ask. And now this also takes back to the corruption. Who issued the licenses of this? And some of them are getting licenses from the government. So let us know who issued those licenses. We cancel those licenses, and then we close those sources that are producing the second generation.